Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello Tanzania, habari. Naitwa Kalungu Psychomotive. Hii ni Command Your Morning and Win Your Day. Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusu mazoea. Mazoea ni hali ya kuweza kukaa na kitu kwa muda mrefu au kuwa karibu na mtu kwa muda mrefu. Sasa ukiwa na mazoea, kuna mazoea fulani ambayo ukiyazoea yanaweza na yeye akakuzoea. Kuna mazoea aina mbili. Kuna mazoea mabaya na mazoea mazuri. Mazoea huwa ni kama sumu fulani. Mazoea huwa ni kama kilevi fulani. Mazoea yakizidi huwa kuna athari zinatokea. Kwa mfano, kuna kukidharau kitu, kuna kukipuuza, kuna ile hali ya kukipuuza na kukiona pengine hakina maana. Sasa mazoea ukiyazoea, mazoea mabaya huwa yanaleta athari mbaya vile vile. Mazoea ni kama pengine kusikiliza mziki ambao haupendi. Unavyojirudia siku baada ya siku, unashangaa unaanza kuimba. Haupendi, lakini umeusikiliza sehemu zote, unashangaa unaanza kuimba. Mazoea mabaya ni mabaya sana, na mazoea mazuri huwa ni mazuri sana. Sasa nataka nizungumzie kuhusu mazoea ya aina zote. Ukizoea kitu kizuri, pengine asubuhi yako, unaamka unafanya kitu fulani ambacho ni kizuri kwa ajili yako, itakusaidia wewe kuweza kuimaliza siku yako vizuri. Ukizoea pengine kupanga nini ambacho unatakiwa uweze kumsaidia mtu mmoja tu angalau kwa siku, inaweza kukusaidia wewe kuweza kuimaliza siku yako vizuri. Wanasema kwamba open a love account and make sure you deposit some few kinds of love every single day. Hakikisha kila siku unafanya kitu cha kuweza kutengeneza kumbukumbu kwenye maisha ya watu wengine, pengine kwa kusaidia, au pengine kwa kuweza kumshauri mtu, au pengine kumsikiliza tu, au pengine labda kuweza kumwelekeza bwana sehemu fulani ni kule, au pengine kuweza kumpa nafasi ya kufanya kitu ambacho anakipenda. Kwa mazoea mabaya yanaweza yakakuathiri vibaya, mazoea mazuri yanaweza pia yakakuathiri vizuri. Kwa hiyo angalia watu ambao pengine unatumia nao muda wako. Pengine wewe unakwenda klabu muda huu, umeshinda huko, umekutana na watu wale wale kila siku, mambo ni yale yale, umezoea. Kwa nini unazoea? Acha mazoea. Mazoea hayana faida kama endapo sio mazoea mazuri. Mazoea mazuri yana faida, lakini mazoea mabaya hayafai hata kidogo. Tabia nzuri huwa ni ngumu sana kutengeneza, lakini tabia mbaya hazifai kabisa kuishi nazo, ila ni nyepesi sana kutengeneza. Ni gusa unase. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utaangalia ni kwa namna gani ambavyo wewe umejizoeza. Umezoea kuamka kwa kujivutavuta. Mazoea ya kuamka kujivutavuta, acha. Usizoee kabisa hiyo tabia. Amka ukiwa na nguvu, amka ukiwa umejiandaa. Ni asubuhi, ni muda wa kuweza kupambana na kuweza kusimama upya. Jikaze, jilazimishe, simama, inuka. Ni muda wa kuweza kwenda kupambana, usilale tena. Kuna watu wakiamka wanaenda tena kulala tena. Sasa usiwe mtu wa namna hiyo. Hayo ni mazoea mabaya. Unaamka ili ulale? Amka ili ufanye kazi, amka ili ushinde, amka upambane, amka ukapigane, amka ukakutane na changamoto uweze kuzishinda. Ukiamka mambo yataamka pia. Ukilala utalaza maisha yako vile vile. Ukiamka maisha yataamka pia, ila ukilala mambo yatalala vile vile. Kwa hiyo jitahidi sana ukiamka asubuhi uwe umejipanga na uwe tayari umetengeneza picha na taswira ya kile ambacho unakwenda kukifanya. Kwa hiyo acha mazoea ya kujiona pengine wewe labda unapaswa uweze kutegea tegea kidogo kwenda ofisini. Maanisha, amka kwa nguvu zote, nenda ofisini pale, wakuta wa kwanza pale. Iwe ni kila siku. Usiwe pengine labda unaenda kila Alhamisi ndio unakuta pale wewe ndio wa kwanza. Hayo mazoea acha. Usizoee vitu vya watu ovyo ovyo. Usizoee pengine kujihurumia. Unajihurumia nini sasa? You don't need to feel pity for yourself. Wake up. Wake up. You don't need to feel pity for yourself. Amka ili ukashinde. Washindi wote wako tayari kulipa gharama. Washindi wote wako tayari kupambana. Washindi wote huwa wanakazana. Sasa wewe kwa nini pengine labda unalegea legea? You don't need to be such a way. You need to be strong enough and bold enough to face your reality. Usikae tu kuweza kukaa na kuanza kufikiria kuhusu namna gani ambavyo mambo yatakavyokuwa, bali ingia ndani ya hiyo Pilika huo mchakato ukayatengeneze mambo vile yanavyotakiwa kuwa. Wewe ndiwe uliyechaguliwa kuweza kuwa katika siku hii, na ni asubuhi nzuri. Kama unanisikiliza, inuka, nenda kafanye kitu kipya ambacho kitaongeza thamani kwenye maisha yako au thamani kwenye maisha ya watu wengine. Hauna sababu ya kuzoeazoea hali fulani ambazo hazieleweki. Kwa nini uzoee mazingira ambayo hayafai? Kwa nini uzoee tabia mbaya? Kwa nini uzoeane na marafiki wabaya? Kwa nini pengine uzoee kuweza kujichukia? Kwa nini uzoee kuweza kushindwa? Wewe sio wa kushindwa bwana. Wewe sio mtu ambaye pengine labda unapaswa uwe katika namna hiyo bwana. Inabidi ubadilike bwana. Kwa nini uwe namna hiyo bwana? Badilika, zoea vitu vizuri. Jilazimishe kuweza kuzoea pengine labda kufanya mazoezi. Kujizoeza kufanya mazoezi jambo zuri. Jizoeze kufanya mazoezi, jizoeze kusoma vitabu, jizoeze kusikiliza motivation tips, jizoeze pengine kusali, jizoeze pengine kuweza kupanga malengo. Fanya vitu vizuri, itakusaidia sana kuweza kuleta matokeo chanya katika siku yako. Fanya vitu vizuri na kuvizoea, lakini vitu visivyokuwa na maana usivizoee kabisa. Fanya vitu vizuri kwa kuvizoea, lakini vitu visivyo na maana usivizoee kabisa, na wala usivisogelee hata kidogo. Viache kama vilivyo. Usimzoee Mungu. Usizoee kabisa pengine mambo ya ovyo ovyo. Usiguse vitu vingine. Usizoee pombe, usizoee uzinzi, usizoee pengine hali ya kutumia pesa vibaya, usizoee pengine mambo ambayo unaona ni ya kawaida tu. Kuna vitu vingine pengine watu wameishi navyo, wanahisi hiki ni kitu cha kawaida, kwa sababu umezungukwa na watu wa kawaida. Pombe ni kawaida kwa sababu umezungukwa na watu walevi. Uzinzi ni kawaida kwa sababu umezungukwa na watu wazinzi. Wizi ni kawaida kwa sababu umezungukwa na watu wezi. Uvivu ni kawaida kwa sababu umezungukwa na watu wazembe. Usizoee mambo yako hivyo. Inabidi uweze kuazimia kuweza kuzoea vitu vyenye matokeo chanya tu. Vitu vyote visivyokuwa na namna sahihi ya kusaidia wewe usivizoee. Acha mazoea. Je, uko tayari kuweza kubadilika na kuwa mtu tofauti na kuweza kuachana kabisa na mazoea hayo ambayo tayari umeyajenga? Kama endapo uko tayari, amka. Wake up. It's time for you to go to struggle. Hakuna sababu ya kuweza kukaa na kuanza kuwaza kuhusu kushindwa. Wewe ni mshindi. Acha mazoea. Mimi nimekuwa nikishindwa, nimekuwa siwezi, wameniambia mimi pengine nikifanya hivi haitawezekana. Nani anakuambia? Usizoee maneno mabaya. Wake up. It's time for you to stand bold enough with confidence. Walk through all the difficult challenges. Hauna sababu ya kuzoea zoea vitu vya ovyo ovyo. Zoea mafanikio. Pengine ukiwa kwenye mafanikio unaelewa, unaogelea kule, utakutana na watu waliofanikiwa. So you need to be swimming on success. Zoea mambo mazuri. Zoea pengine kusoma vitabu. Nimezoea kusoma vitabu kiasi kwamba yani siwezi kukaa au siwezi kupitisha siku bila kusoma. Mazoea mazuri hayo. Nimezoea pengine labda kusali, nimezoea pengine labda kuwasaidia watu, nimezoea pengine labda kuwashauri watu, nimezoea pengine labda kufanya kitu kwa ajili ya jamii yangu. Mazoea mazuri, matokeo yake huwa ni mazuri. Mazoea mabaya hayafai hata kidogo. Kwa nini uwe na vitu ambavyo havina sababu ya wewe kuweza kupiga hatua? Kwa nini? Why? Hautakiwi kabisa kuzoea vitu visivyokuwa na faida. Acha mazoea. Acha mazoea. Hakikisha unaacha kuzoea kuchelewa kuamka, kwamba mimi siamkagi mapema asubuhi. Nani anakuambia amka asubuhi? Wake up my friend. Wake up. The nation waits for you. Your family waits you. Amka. Amka. Wake up. Kwa nini ulale? You don't need to sleep a lot. People who have slept forever, they're the one who have died. Waliolala moja kwa moja ni watu ambao wamekufa. Kama unapumua, amka. Amka. You need to wake up my friend, kwa sababu usipoamka utaamshwa. Ukiamshwa wewe utakuwa mzima. Ni vizuri zaidi kama endapo utalelewa uenda kulifanyia kazi na wewe ukaacha mazoea pole pole. Acha mazoea na usiwazoee watu ambao hawana faida na wewe. Acha mazoea na usifanye vitu ambavyo pengine ni vitu vibaya na ukaviona vya kawaida. Acha mazoea ya kuweza kuwadharau wazazi wako. Acha mazoea ya kuwadharau marafiki zako. Acha mazoea ya kuweza pengine kuwapuuza ndugu zako. Acha mazoea ya kufanya vitu vya kawaida, kutukana tukana. Kuna mtu mwingine akizungumza kidogo tusi kidogo yeye, tusi kidogo yeye, tusi kidogo yeye, tusi. Acha mazoea. Mazoea ya kijinga hayatakufikisha popote. Mazoea ya kijinga hayatakusaidia. Mazoea ya kijinga hayatakuinua. Mazoea ya kijinga yatakupukutisha. Kwa hiyo usizoee mambo yote ya ovyo. Usizoee mambo yasiyokuwa na maana. Rudisha hamasa na kuanza kutengeneza mazoea sahihi, mazoea chanya, ili kesho na kesho kutwa uweze kuacha alama katika jamii inayokuzunguka, ili kesho na kesho kutwa uweze kuacha alama katika eneo lilopo, ili kesho na kesho kutwa uweze kukumbukwa hata utakavyoondoka. Wewe utamani pengine labda kuweza kuona matokeo mazuri yanasababishwa na jitihada zako. Wewe pengine utamani kuona labda pengine mambo mazuri yanaimba jina lako. Kuna wakati mwingine inabidi ufanye jitihada, ujitoe vya kutosha, ili mwisho wa siku kuwepo na sababu ya fursa kuweza kuimba jina lako. Usiwe na mazoea, mimi hii kazi pengine labda hainifai, hainifai. Mimi hizi fursa kwenye maisha yangu pengine labda hazifai. Hapana, hapana, mimi sikubaliana naye kabisa. Kwa hiyo cha msingi zaidi cha kusihi asubuhi hii ya leo, acha kuzoea vitu na matokeo yake yatakuwa tofauti na hivyo ulivyoyazoea. Kwa sababu ukizoea kitu maana yake unakipuuzia, unakidharau. Kwa hiyo kuanzia leo, hebu acha mazoea. Command your morning and win your day. So this is your day and make sure you dedicate effectively toward achieving your dream. Fanya kile linalowezekana kwa ajili ya kuhakikisha ndoto yako inatimia. Fanya kila linalowezekana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndoto yako inatimia. Wake up! Wake up! Na imani pengine umenielewa na utafanyia kazi mambo haya ambayo nimeyazungumza. Kwa hiyo acha mazoea ya kijinga na tengeneza mazoea mazuri ili mwisho wa siku mazoea yako yaweze kuifikisha katika kilele cha mafanikio. Acha mazoea mabaya na chochea au tengeneza mazoea mazuri. Utafanikiwa. Amka sasa, usilale tena.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.